Na kwa nafasi hiyo kubwa, wengine mtashangaa sana kumuona Bwana Moko hapo akiwa ni miongoni mwa wale watatu waliokamilisha utatu wa siku ya leo. Na kipekee kwa nafasi hii mimi naomba nimwanze na huyo huyo Moko, nimkaribishe aweze kutuambia leo kuna nini na yeye uwepo wake hapa unahusiana na nini, lakini pia atampa nafasi msanii kutueleza lile kubwa ambalo tumeitiwa siku ya leo. Moko, karibu pale mbele ndugu yangu uweze kutuambia na kuhusiana na hiki kitu cha leo.
Bana, ndugu zangu za mchana, najua mtakuwa mko poa sana, lakini mtakuwa mnashangaa kwa nini leo Moko mnamuona hapa. Hapana, kila kitu kiko sawa. Bana, mimi sio mzungumzaji wa mengi sana, lakini nitamkaribisha msanii Nandy ambaye atashika maiki, lakini kuna mawili matatu kwanza ataongea, afu baada ya hapo atakuja pia kutueleza kwa nini leo tuko hapa siku ya Jumatatu, siku ya leo. Kwa nadhani Nandy itawakaribisha kwa heshima na taadhima kabisa. Tamwomba Nandy aje hapa simame kwa ajili ya kuzungumza mawili matatu, afu baada ya hapo ataendelea na utatu mwingine. Karibu sana Nandy.
Nashukuru kwa kuitikia wito, ni jambo kwanza, Happy New Year. Ndio mwaka mwingine na mwanzo wa mwaka kabisa tukiwa tuna jambo la kumshukuru Mungu. Kabla kabisa sijaanza kuongea kitu chochote, ningeomba tufunue hichi ambacho kipo humu ndani kwenye hili pazia, and then after that ndo nitaongea. Subiri kwanza. Thank you so much. It's the African Princess Label. Siku ya leo, Jumatatu ya leo rasmi nazindua lebo yangu ya The African Princess 2023. Kwa mengi zaidi naomba niwaeleze sasa. Kama mlivyoona, hii ni logo ya The African Princess Label 2023. Awali ya yote ningependa sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha siku hii adhimu tukiwa wazima wa afya. Pili, waandishi wa habari ambao mmejitokeza kwa wingi sana, na tatu, timu nzima ambayo nimekuwa nao bega kwa bega kuhakikisha maono yangu yanatimia. Leo ni siku ambayo nafuraha sana kiukweli sana, kwa sababu kati ya malengo ambayo kama msanii nilikuwa nimejiwekea lengo moja wapo liende kutimia ambalo ni hili. Kama msanii ambaye nimesaidiwa na watu hadi kufikia hapa nilipo, ilikuwa ndoto yangu kubwa na mimi siku moja kuwavuta mkono vijana wenzangu ili nao waweze kufikia ndoto zao. Leo kwa kipekee kabisa natambulisha kwenu record label yangu ambayo inaitwa The African Princess Label. The African Princess Label ni record label ambayo itahakikisha inatafuta vipaji popote pale na kuvileta sokoni kama lebo. Mipango yetu ni kuibua vipaji vya watoto wa kike tu. Narudia tena hapo. Naona wameniangalia. Narudia tena, The African Princess Label ni record label ambayo itahakikisha inatafuta na kupokea vipaji popote pale na kuvileta sokoni, na kama lebo mipango yetu ni kuibua vipaji vya watoto wa kike. Tunajua upungufu mkubwa wa wasanii wa kike katika soko, sio tu Tanzania bali Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo kama lebo tumeamua kudili na watoto wa kike tu. Na kwa kuanzia tayari tumeshampata msanii wetu wa kwanza ambaye siku za hivi karibuni ndiyo atatufungulia pazia letu na kuibeba lebo ya The African Princess. Kikubwa tunaomba ushirikiano wenu mkubwa kwa wanahabari, lakini pia Watanzania kwa ujumla. Support yenu ni muhimu na tunaitegemea sana. Kwa kumaliza, niseme asanteni sana kwa kuja, na naomba kuanzia leo muendelee kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii kuona yote yanayojiri katika safari yetu ya kuanzia kama msanii kwa msanii wetu mpya. Hapo kwa kuisemea zaidi na kuitangaza rasmi, kama hapo awali tulivyosema kwamba The African Princess Label inasajili watoto wa kike tu, na mpaka sasa tunaye msanii mmoja ambaye tutamtambulisha tarehe 19 mwezi huu wa kwanza, ambayo ni Alhamisi ijayo. Venue kila kitu Alhamisi hii, I mean leo ni Jumatatu. Venue kila kitu tutatangaza katika mitandao yetu ya kijamii na jinsi itakavyokuwa. And yeah, tuna furaha sana kutangaza hilo na nashukuru sana. Mnakaribishwa kwa maswali. Swali au nitakusikia.
Kwa nini ni watoto wa kike tu peke yake, labda sio watoto wa kiume pia?
Kama nilivyosema hapo awali, kwa nini watoto wa kike? Kwa sababu kuna upungufu mkubwa sana wa wasanii wa kike na tunaona na watu wanajua watoto wa kike wamekuwa, uthubutu umekuwa ni mdogo sana. Tunazo sababu mbalimbali nyingi tu. So tumeamua kurahisisha. Unajua mimi ni mwanamke, wanapodili na mwanamke pia inakuwa ni rahisi zaidi. Yeah.
Okay, kwanza nikupe hongera kwa hatua uliofanya kwa sababu ni kitu ambacho nafikiri kwa ndoto yako kwa muda mrefu sana kusaidia watu.
Yeah.
Swali langu linakuja, kumekuwa na rekodi nyingi nyingi hapa Tanzania na huwa mara nyingi sana watu ambao wanakuwa wanasainiwa mwisho siku wanakuwa na migogoro.
Okay.
Vipi kwa upande wako wa The African Princess, tutarajie vitu gani?
Okay.
Kwa sababu rekodi nyingi sana lebo wasanii wakiingia wanaingia vizuri na mwanzoni wanamaliza vibaya. Tutarajie vitu gani?
Migogoro ya lebo ni vitu ambavyo vinatokea na ni vya kawaida, kwa sababu sisi wote ni binadamu na tunafanya kazi tukiwa kama binadamu. Ubinadamu wa huyu ni tofauti na ubinadamu wa huyu. Siombei mabaya katika record label yetu, na kila kitu kinaweza kutokea kwa sababu, lakini kwa mikakati na mipango na uchaguzi tulioufanya, kiukweli tumehakiki. Ikitokea itakuwa ni bahati mbaya na haiwezi ikawa katika ubaya. Yeah. Kwanza I think ni mashabiki za hizo kwamba hatuna love. Sisi wasanii wa kike karibia sisi tunaongea. Unajua sometimes love sio kuionyesha kwenye mtandao. Love ni love tu. Tukikutana tunaongea, mtu akitoa nyimbo unampongeza, au kuna ushauri karibu na kuna wengine hamna. Umeona, huwezi ukawa na ukaribu na kila mtu, haiwezekani. Lakini love sisi kama watoto wa kike tunayo kwa wasanii, ipo na utaiona siku hiyo ya uzinduzi wa msanii wa kike anaotoka, utaiona. And kingine unachosemea kuhusiana na wasanii wangu au msanii wangu ambaye atakuja kwamba akitoa dude likihita then mimi na hit. Kiukweli mimi kama mimi nitafurahi, kwa sababu the more anafanya vizuri the more legacy yangu inakuwa kubwa, kwa sababu kwa vyovyote vile huwezi ukafanya kila siku ukaweza kutoa hit song. Nishatoa hit song nyingi na naendelea kutoa hit song, na natamani nione na wengine wanatoa hit song ambao at least wametoka kwenye mikono yangu. Nitafurahi sana akifanya vizuri tena zaidi yangu mimi. Nitafurahi kuona hivyo.
Sawa, mimi na swali. Nandy ameanzisha record label na anawapa nafasi wasichana wenzie.
Yeah.
Ni kwa sababu ameanza kujiona ameanza kipindi kwenye muziki unakaribia kufika mwisho, ndio maana akaona sasa na yeye invest kwa wasanii wengine sasa ili aendelee na mambo ya kulea na kuongeza watoto.
Hapana, nilitegemea nitaulizwa hilo. Kwanza yani niseme tu ndo kwanza nimeanza. Swala la kuwa mama au mke wa mtu hali sana career. Maana unaviona hivyo vitu weka kando sana kwenye mtandao. Unaona kazi iko mbele. Watu wengi wakiangalia mwaka jana nilikuwa na mimba na nimejifungua, lakini nilijitahidi sana kuendana kidogo na mashabiki ili nisiwe mbali kidogo na career yangu.
Na nimefanikiwa na nimetoa nyimbo Mchumba imefanya vizuri sana. So mwaka 2023 ndo kama hivi tunavyoanza na lebo. Kuwachukua wasanii sio kwa sababu nataka kupumzika, kwa sababu nahitaji timu kubwa, nataka timu kubwa. Nataka kuona watu wengine vile mimi ninavyofanya kazi naingiza, nataka kuona watu wengine wanaotoka kwenye mkono wangu pia wanaingiza. Na wakiingiza pia na mimi nimejiongezea pia kipato. All the way pia ni biashara, ni katika kufanya biashara. Yeah.
Okay, The African Princess sasa labda ingetuwekea officials manager kwa sababu ishakuwa label. Maana kuna rumors nyingi sana naye kazi na pia tunamuona Moko hapa yupo. Sasa kama hii ishakuwa label tayari, tunaomba tuwafahamu pia official manager ambao pia utakuwa unafanya kwenye African Princess label.
The African Princess Label kuna watu wengi. Tofautisha Nandy na The African Princess Label. Ukimwona Nandy umemwona Moko, ukimwona Moko umemwona Nandy. Lakini The African Princess Label ina watu wengi nyuma. Wengi ambao wengine hata hawako hapa. Kwa sababu itakuwa design like THT. Very soon tutafungua ofisi ambayo timu yetu nzima itakuwa hapo, wasanii wetu watakuwa hapo, wanarekodi hapo, kila kitu kiko hapo. So mtaona na watu wengine. Yeah.
Okay. Sasa hizi NA hujazungumzia kuhusiana na issue ya Moko.
Okay, kuhusu mmenishambulia.
Kabla hujauliza issue ya Moko, sorry, hapo hapo tutakuja kwenye issue ya Moko.
Okay.
Ameuliza kitu cha msingi, umesema utakuwa na kama campus ambayo kama TH.
Kama THT, yes.
Swali langu pia ni kwamba utaratibu wako wa kuwapata wasanii utakuwaje? Kwa sababu kuna sasa hivi tunapoenda kutangaza hivi, maanake ni watu wa kike wameona fursa.
Fujo itakuwa ni kubwa. Yeah.
Utaratibu wa kuchukua vipaji itakuwaje? Ni mtu anakuja kuomba, anafanyeje?
Wapo ambao tumeliona kwa jicho na sisi hatuwezi kuona wasanii. Kuna vipaji vingi sana ambavyo wengine hata hatuwajui walipo. Lakini watakaposikia hii najua watajitokeza, itakuwa ni fursa. Of course tutapokea. Tuna account ya label ambayo kuna namba pale juu, najua wata DM, najua watapiga simu. Tutakapofungua ofisi tutawakaribisha kuja na kusikiliza. Ni ndio maana sana kama tunasikiza kipaji, tumeridhika nacho tutaendelea nacho. Hatujaridhika tutamwambia ukweli kwamba bwana, hii sio level ambayo tunaihitaji. Yeah.
Basi jibi swali la
Jibu la Moko.
Okay, swala la Moko tunarudi. Moko of course, kipindi cha nyuma najua tunakutana sana, tulikuwa hatuko karibu, hatupo pamoja. Vitu vya kawaida vinatokea kwenye kazi, lakini tangia mwaka huo huo jana tulikuwa tayari tuko vizuri na tuko katika mazungumzo ya plan ya 2023. Hatukutaka kuweka hiyo wazi kwenye mtandao kwa sababu nilikuwa sina cha kuweka wazi kwenye mtandao. Nilikuwa na focus na swala langu la ulezi na swala langu la so 2023 hii hapa mmemwona Moko, mkimwona Moko mmemwona Nandy, mkimwona Nandy mmemwona Moko. Tunaendelea kufanya kazi ya
Okay, Nandy, tunafahamu wewe ni solo artist.
solo artist, yes.
Yes, na uendeshaji wa biashara ya muziki ukiwa msanii solo kidogo uko tofauti na ukiwa na lebo.
Okay.
Pengine umejaribu kufungua lebo kwa sababu uendeshaji wa lebo wa Tanzania tofauti na Nigeria na sehemu zingine, kwa sababu ya namna ambavyo una promote muziki wako tofauti na Nigeria wanavyofanya au Marekani wanavyofanya. Pengine umejaribu consult ambao wamekutangulia kufungua hizi lebo.
Yeah. Tumepata vikao vingi sana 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 sana. Sio watu tu waliofungua lebo au watu hadi watu wanaowekezea kwenye lebo. Tumesha pruniwa kwenye vitu vingi. Nilikuwa na maono yangu na wao wamenipa maono yao kwamba natakiwa kufanya hivi na hivi. Kiukweli sitaki kuendesha wasanii wangu kama mimi nilivyokuwa najiendesha, kwa sababu naamini mimi kuna sehemu nyingi sana sijafika, nahitaji wasanii wangu wafike. Ndio maana nikasema ningetamani sana kuona wasanii wakifika mbali zaidi kuliko hata mimi, itaniongezea legacy yangu.